Hey, manze, this is Waiyaki Way. Waiyaki Way bana. Waiyaki Way everywhere, Waiyaki Way. What? Okay.
Kundi la vijana almaarufu kama Gen Z waendelea kujimwaya jijini Nairobi, msongamano wa magari ukiendelea kuwa mwingi. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media, na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Kiukweli mbiu ya mgambo ikilia jua kuna jambo. Zikiwa zimesalia saa chache kabla ya tarehe 25 siku ya Jumatano mwezi wa Juni, matukio mbalimbali yameendelea kuchipuka katika jiji la hapa Nairobi. Mabasi, malori, magari yakiwasili yakiwa yamejaa kundi ama vijana wa Gen Z ambao waliraiwa na wanaharakati kuweza kubeba maji, kitambaa cheupe na hanchifu kwenye maandamano ya hapo kesho. Swala kuu ni kupinga serikali ya Rais William Samoei Ruto, na wanapanga ama wanapania kufanya maandamano na kufululiza moja kwa moja hadi Ikulu ya Rais William Samoei Ruto kumuondoa madarakani kwa sababu amekataa wito wa kukatiza kuteka nyara, visa vya utekaji nyara kutoka na serikali. Majuzi mwanablogu Mwalimu Albert Ojwang aliweza kushikwa ama kukamatwa akiwa nyumbani kwake na kupelekea kufa ama kufariki akiwa kwenye seli. Sasa Rais William Samoei Ruto leo hii akizungumza hapa jijini Nairobi alionya vijana dhidi ya kuzua vurumai na rabsha wakati wa maandamano, kwa sababu alisema maafisa wa polisi tayari wapo ngangari kabisa kukabiliana na waandamanaji. Hata hivyo, mataifa mbalimbali ya kigeni kama vile USA na United Kingdom ama UK yamekashifu tendo la polisi kuwapiga raia na waandamanaji marisasi, na vile vile wauni ambao walionekana wiki jana kwenye maandamano ya duru ya pili wakitaka kusitisha ama wakileta rabsha na kutatiza shughuli katikati mwa jiji. Ndizo taarifa za hivi sasa, na kwa na matukio mengine zaidi usikane mbali.